Hii ni Mdau Kijiweni kila siku ya Jumatano. Faudhia Simba iko ndani ya kamera hizi za ZamaradiTV. Asante sana kwa wewe ambaye umejiunga nami kuanzia hivi sasa kwenye Mdau Kijiweni. Nyuma kamera yupo Dago kule akinionyesha hapa ngavu kabisa. Lakini leo hii nipo na mdau hapa kwenye kijiwe hiki cha Mdau Kijiweni. Si mengine bali ni Dosa. Tutajua na kudadavua mengi zaidi kuhusiana na Dosa, lakini pia tutapiga stori za mpira huku na kule, makundi yakoje kwa upande wake anayonaje. Dosa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Ndio.
Nashukuru tena. Sikuwahi kufika, leo ndo mara kwanza. ZamaradiTV, hongereni sana, mpo vizuri na nawaombea Mungu.
Ndio. Asante. Inshallah. Nikasema nikikutana na Dosa natamani nifahamu viwili vitatu hivi. Dosa, huu ushabiki wake huu wa hivi hivi. Mchome eh? Dosa ni Mchome part 2.
Kwanza binafsi mimi ni mdau wa mpira wa miguu, lakini vile vile pia ni shabiki wa mpira wa miguu, shabiki wa Yanga, vile vile pia ni mwanachama wa Yanga.
Yes. Yeah.
Umezungumza hapo kuhusiana na Mchome part 2. Sijajua logic yako zaidi ilikuwa inalenga kiasi gani, lakini Mchome ni rafiki yangu. Sina ubaya naye wowote.
Ndio. Una kadi kabisa ile ya Yanga.
Yep.
Oh. Sasa wengi sana wanakufananisha na Mchome, wanasema kwamba kama vile unaiga ile lifestyle ya Mchome ya kishabiki, kwamba kuikosoa sana Yanga ikiwa wewe ni Yanga, Mchome anaikosoa sana Simba ikiwa yeye ni Simba.
Mimi sikosoi Yanga kama baadhi ya watu wanavyoelewa, ila mimi zaidi nakosoa mpira wa dakika 90.
Yes.
Unajua mpira ni mchezo wa wazi.
Yeah.
Timu ikicheza vizuri, timu ikicheza vibaya, wewe unaona. Kwa hiyo linapokuja swala la Yanga kushinda, lazima niwapongeze kwa kuwa wameshinda. Lakini linapokuja swala la kucheza tofauti na kiwango ambacho tunakifahamu, tutasema leo hajacheza tofauti na kiwango tunakifahamu. Na pia ZamaradiTV kuna tofauti kubwa kati ya kushinda na kucheza vizuri.
Yeah.
Timu inaweza ikashinda lakini isicheze vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo inaposhinda tutasema malengo yetu ilikuwa ni kupata pointi 3, kumaanisha ni kushinda, si ndio?
Ndio.
Hapa lazima tuwapongeze, lakini kwa namna timu yetu tunavyojua, kwa namna kiwango chetu tunavyokifahamu, hiki sicho. Ndio pale napokuja kusema kwamba hiki kiwango sicho tunatarajia. Mfano, juzi tumecheza na KMC.
Yes.
Ukiangalia Yanga ilivyo, ukubwa wake kuanzia kwenye management yake, kwenye fan base ya mashabiki, ukija kwenye wachezaji, hususan hapa kwenye wachezaji.
Ndio. Ndio.
Unajua Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ina classic player. Yaani huwezi ukataja vilabu Afrika vyenye wachezaji bora ukashindwa kuwataja Yanga.
Kumtaja Yanga.
Sijui umenielewa vizuri.
Ndio.
Lakini unajiuliza why inacheza hivi? Kwa nini inacheza hivi? Ndio pale sisi tunapokuja tukasema hapa haturidhishwi. Binafsi mimi ndio naweza kusema hapa haturidhishwi. Juzi wakati Yanga anacheza na KMC kipindi cha kwanza, sijui kama kuna mwana Yanga ambaye alikuwa na matumaini na namna timu inavyocheza. Umeelewa vizuri?
Inavyocheza, yes. Yeah.
Lakini kipindi cha pili timu ikaja tofauti tena. Tunaweza tukasema zile ni mbinu za mwalimu, aidha kipindi cha kwanza kuwasoma wapinzani, si ndio? Kipindi cha pili kuja kwenye uhalisia wako kama klabu.
Yeah.
Lakini unajiuliza ZamaradiTV, leo Yanga imecheza na KMC, inapoteza nafasi, inaruhusu mpinzani kutengeneza nafasi, inaruhusu mpinzani kufunga gol.
Gori.
How comes tunaenda kucheza timu kama Al Ahly? Sio, unaelewa vizuri?
Yes.
Tunaenda kucheza na timu kama FAR Rabat. Ni timu ambazo uwiano wao ni mkubwa wa kutengeneza nafasi.
Yeah.
Na wao wakitengeneza nafasi 5, wao wakosi goli 3. Al Ahly yao.
Yeah.
FAR Rabat vile vile. Umeelewa? Juzi KMC wametengeneza nafasi za kutosha, lakini ubora wao hautoshelezi kuwafunga Yanga goli 2 kuendelea. Si ndio?
Yeah, yeah.
Ndio pale watu wanapokusana. Sasa hapo unapokuja kuzungumza kwenye public ya watu, mtu anakuambia haiwezekani.
Unaikosoa vibaya.
Unaikosoa, lakini ili timu iende mbele, ili timu baba focus na familia yake, ni lazima mwambie hapo umekosea.
Yes.
Si mnaona? Sasa baadhi ya watu ukija ukisimama kwenye logic kama hizo anakuambia wewe sio Yanga. Wengine wanakwenda mbali kabisa wanakuambia wewe unatumika na upande wa pili. Kwa sababu ukizungumzia upande wa pili, wao wanapozungumza ni Simba Sports Club.
Yes.
Lakini binafsi Sikuwahi kunufaika na Simba, sijawahi kutumika na Simba.
Yes.
Nazungumza kwa kile kitu ambacho mimi nakifanyaje, nakiona na nakijua.
Unakiona. Sasa kipi ambacho unaona kinaleta kama vile tofauti pale Yanga? Ukiangalia kwa misimu yote minne ambayo Yanga imecheza vizuri, imekuwa vizuri, ubora wake, klasiki yake ya wachezaji inaonekana. Lakini vipi sasa hivi? Maana mwanzo mlisema kocha Folz ameondoka, sasa amekuja kocha mwingine Pablo. Sasa ameleta kikosi kile cha KMC, bado hamjalizishwa. Ina maana kuna kitu kinaendelea ndani ya Yanga.
Sijui kwa undani zaidi kwa sababu mimi niko nje ya Yanga, sijui unaelewa, mimi ni shabiki tu kwa mtazamo.
Yes, shabiki tu kwa mtazamo wako. Yeah.
Lakini umemzungumzia Romain Folz.
Yeah.
Binafsi mimi nilikuwa mtu wa kwanza kama sio wa pili kusema Mwalimu Folz hastahili kufundisha Yanga. Mwalimu Folz hana mbinu kutufikisha sisi kwenye nchi ya ahadi. Hapa pia kuna mashabiki waliniona mimi siko sawa. Kuna mashabiki wananiona kama vile mimi nimeishiwa kwenye kuzungumza.
Yes.
Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda mbele, mimi kana nasikilizia tu milio ya mashabiki wenzangu na wao wanapopaza sauti.
Yeah.
Of course nilifarijika sana tukio ambalo lilitokea Mbeya kule wakati tunapata sare ya 1-1, bila bila au 1-1.
Moja moja na Mbeya City. Moja moja.
1-1, bila bila.
Ilikuwa vile vile.
Ya, bila bila. Binafsi sikufurahishwa na yale matokeo kwa sababu lengo letu sisi kama mashabiki ni kuona timu always inashinda, si ndio? Lakini unajiuliza Yanga inaenda kutoa sare na Mbeya City. Unajiuliza tena, Mbeya City wachezaji wake kama mchezaji analipwa hela nyingi basi 500,000. Lakini ukija huku kwetu sisi mchezaji ukimkosa kwenye mshahara, umkosa kwenye milioni 30 per month.
Yes.
Kwa ni lazima kama wanachama, kama mashabiki mpaze sauti zenu kwamba kuna kitu akifanyaje hakiwaridhishi.
Hakiko sawa.
Baada ule mchezo kupatikana suluhu, mashabiki walitoa sauti kubwa pale, wakasema hatumtaki Folz.
Yes.
Mimi kile kitu kilinifurahisha kwa sababu wakati naanza kukisema watu walinidhihaki, wengine baadhi ya jamaa zangu walinitukana. Si umeelewa? Kwa hiyo nilipotokea zile nikaa naangalia nguvu yao ipi kwa wale mashabiki waliosema hawamtaki kocha. Lakini mimi nilikuwa naamini brain ya Hersi ilikuwa inaumizwa na lile tukio lilotokea.
Yeah.
Viongozi wa Yanga wengi wao pia kwa wanaumizwa na lile tukio la mashabiki wa Yanga Mbeya kule kuzungumza kwamba hawana imani, hatumtaki Folz.
Hawatumtaki, yes.
Unajiuliza, hawa ni mashabiki wetu kweli? Na Hersi mwenyewe akikaa naona tangu mimi nakuja Yanga hajakutana na kasumba kama ile. Kwa hiyo yeye likaendelea kumfikirisha, likaendelea kumfikirisha, anafika kwenye CAF Champions League mechi ya kwanza Malawi, anafungwa, anasema haiwezekani.
Haiwezekani.
Na mimi pale wakati nafungwa kuna posti niliposti kwenye mtandao wangu nikasema kama jambo ambalo kwangu litanishangaza sana ni kuendelea kumuona Folz akiwa kocha wa Yanga.
Kuwa na kocha.
Bado naendelea kuamini Folz hastahili kwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga.
Yes.
Haikupita muda mrefu, taarifa kwa umma ikatoka, Yanga ikaachana na kocha Romain Folz. Mimi pale pale nilimshukuru Mwenyezi Mungu nikasema sasa viongozi wamenisikia, viongozi wametusikia, wamebadilisha kocha, tunasubiri kocha anayekuja.
Na tangu hapo kelele za mashabiki wenzako zikatulia.
Of course zimetulia.
Sasa bifu likaja wewe na Kevo tena na mashabiki wengine.
Astaki kuwazungumza kwa sababu kumzungumza mtu napo pia panahitaji mipaka. Huwezi kumzungumzia mtu bila permission yoyote. Lakini tunapopishana mimi na wao ni kwenye uhalisia.
Kwamba unataka nyekundu wao wanataka nyeupe.
Yep.
Okay.
Alafu pia kwa hao uliowataja wale ni mainfluencer wa club. Kwa hiyo wale hata kitu kiwe cheusi wao watakuja tutasema ni cheusi. Kitu kiwe ni cheupe wao watakuja watasema ni cheusi tu, kwa sababu lengo lao ni kuhakikisha wanakuwa sawa na viongozi na wachezaji.
Wako sambamba.
Na ni nzuri kwa sababu kwenye kila taasisi lazima wapatikane watu ambao wanaipambania. Lakini kwenye ile ile taasisi lazima wapatikane watu ambao wanakosoa ili kuboost ajenda za viongozi. Mfano hata huku kwenye mambo ya serikali tunaona, sijui umeelewa vizuri. Baada ya sekeseke kutokea unaona viongozi wamekuja wasema wanataka maridhiano, tukae tupate maridhiano. Na hii ndio la kwetu. Lakini wale wanachotaka kiwe ndio kile kile kile. Kwa hiyo sitotumia muda mwingi kuwazungumza, lakini kiukweli Wao na mitazamo yao na mimi mitazamo yao, lakini wote tunajenga nyumba moja.
Moja. Ligi ndo kwanza inaanza Dosa. Michezo michache tu sasa hivi kila klabu imecheza. Nafikiri Yanga amecheza kama michezo minne hivi.
Jabi.
Sasa unaionaje ligi ya msimu huu na msimu uliopita? Kwa hivi tu vuguvugu hili la sasa hivi la joto, kwa sababu Singida na wenyewe wako hoi huko, wapo vizuri.
Ligi binafsi haitakuwa na utofauti mkubwa. Nikisema hautakuwa na utofauti mkubwa, huwa nazungumzia kwenye contender ya Champions.
Yes.
Yaani nani atakuwa bingwa, kwa sababu licha kwamba vilabu vingi vimefanya maboresho, vimefanya mabadiliko, lakini tunapokuja kwenye hadhara kama hii tukisema ni nani unampa nafasi ya kuwa bingwa, hutoacha kumtaja Yanga, hutoacha kumtaja Simba, angalau utamuongeza na Azam pamoja na Singida Black Stars.
Yeah. Ndio.
Lakini kwangu mimi bado na still na naendelea kuamini mabingwa wa ligi kuu ni wawili.
Aha.
Asipokuwa Yanga atakuwa Simba.
Msimu huu unampa nani?
Sasa hapa mimi nitazungumza kama shabiki, lazima mwamba ngoma mtu sifia kwake, si unaelewa?
Ndio.
Nitasema Yanga. Moja ni kwa sababu tuna kikosi, pili ni kwa sababu ni mabingwa watetezi. Lakini kumchagua Yanga kwamba atakuwa ni bingwa msimu huu, maneno yangu haizi akawa kama msahafu. Maneno yangu haizi akawa kama vile Bible kwamba hayatobadilika. Sio unaelewa vipi? Tunakwenda kuangalia na scenario inavyokwenda match by match, yani wiki kwa wiki. Wiki hii Simba amefanyaje, wiki hii Yanga amefanyaje. Lakini kwa sasa kwa kuwa Yanga anaongoza ligi, lolote likitokea Yanga ni bingwa, si ndio? Ila kwenye ushindani sitoacha kumzungumzia Simba, na yeye safari hii ameimarika kwa kiasi kikubwa ya kugombania ubingwa, na
Aha. Yes.
sitoshangaa kwa sababu Simba licha ya kwamba hajaupata ubora wake 100%, lakini maumivu ya kumwacha Yanga kuwa bingwa mara 4 mfululizo kwake sio kitu kirahisi. Kwa hiyo hata likitokea kwamba Simba atakuwa bingwa msimu sitoshangaa.
Unamzungumzaje muuaji anayetabasamu Prince Dube? Maneno mengi yamekuwa hapa katikati kwamba kama vile haifanyii vizuri Yanga hivi na hivi. Mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa upande wake. Vipi kwa upande wako?
Prince Dube kwanza tunaheshimu ni mchezaji wetu, tunaheshimu ni mwajiri wetu kama klabu, lakini wakati mwingine lisilobudi hutendwa.
Yes.
Nafikiri umenielewa.
Unaweza mimi naweza nikakuelewa ila mtazamaji hajakuelewa.
Basi hakuna watu wanaelewa kwa haraka kama watazamaji. Mimi naishi kidogo kwenye akili za viongozi wa Yanga.
Yeah.
Imani yangu, akili yangu, nawaona kabisa viongozi wa Yanga Januari wataingia sokoni.
Wakamwacha Dube.
No, sina maana kumwacha kwa sababu lengo tu si kumwacha, lengo ni kutafuta mtu mbadala kwenye nafasi ya Prince Dube. Hilo ndo lengo. Unaweza ukamwacha tu aendelee kucheza kwa sababu kuna wachezaji nyinyi Zamaradi Mtetema hamwazungumzii, hamwagusi, lakini wapo Yanga. Leo hii kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wamesahau kwamba klabu ina mwajiri anaitwa Faridi Musa. Klabu ina mwajiri anaitwa Abubakar Salum Shwaboy, si ndio? Klabu ina mwajiri wako wengi.
Lakini sisi kwa nini hatuwatazami? Unadhani kwa nini sisi hatuwatazami?
Kwa sababu Watanzania kwanza hatupendi vya kwetu. Hii pia ni sababu. Na pia kwa sababu
Lakini kuna kitu pale ndani. Kwa nini Sure Boy hachezi? Nani ambaye anatakiwa kupewa hii adhabu?
Shwaboy acheze na Faridi acheze. Alafu sijui kwa sababu
Ina maana sakata linaanzia Yanga, si kwa sisi vyombo vya habari.
ngoja tuwaulize viongozi. Yupo pale engineer, nafikiri ni mfuatiliaji mzuri sana wa maudhui yangu.
Yeah.
Kiongozi. Faudhia bwana, unaniangalia. Nitashindwa kusema.
Okay, ongea na kiongozi.
Kiongozi ana mamlaka na ana dhamana ya kutoka mbele kusema kwa nini Abubakar Salum, kwa nini Faridi Musa hachezi.
Yes.
Sio, unaelewa vizuri? Lakini sisi kama mashabiki, kama wanachama, tuna dhamana pia ya kuhoji kwa nini Abubakar Salum hachezi, kwa nini hatumtumii. Wapo watu wanaweza wakaja wakasema kwamba kwa sababu za kimwalimu, lakini unajiuliza Ni walimu wangapi wanapita? Kwa nini Abubakar hachezi?
Yes.
Ni walimu wangapi wanakuja na kuondoka? Kwa nini Faridi Musa hachezi? Kuna wengine wanaweza akaja na kigenge chao wakasema ni majeruhi. Lakini kama ni majeruhi, kwa nini uongozi hautoi taarifa kwa umma kwamba Faridi Musa ni majeruhi? Kwa nini Clement Mzize, viongozi wameleta taarifa kwamba Clement Mzize atakaa miezi sijui miwili sijui wiki ngapi, kama sikosei.
Atakaa mwaka mmoja.
Haya, kama hivyo tunaweza tukahoji viongozi, kwa nini Faridi Musa tumuone uwanjani? Na moja ya mchezaji mzao mwenye talent kubwa alikuwa ni Faridi Musa. Faridi Musa amepita kwenye vilabu tofauti Tanzania. Bahati kubwa akapita mpaka Spain. Kwa hiyo kufika Spain kumedhibitisha ubora wake. Unakuja Tanzania kwenye msimu mmoja anacheza mechi tatu, kwenye msimu mmoja anacheza mechi tatu. Ili unaweza ukalihoji wakakuuliza wewe ndio unatumika na upande wa pili. Tuachie, lakini viongozi wametusikia, I mean ni wasikivu, watatujibu.
Sasa unaogopaje kusemekana kwamba unatumika na watu wengine au upande wa pili ikiwa unatoa hoja zako Dosa? Hapo ina maana unatoa hoja zako. Kwa nini Sure Boy ache? Yes, Sure Boy ni mchezaji mzuri na alifanya vitu vizuri sana ndani ya klabu ya Yanga, kwamba na hata Azam pia alipotoka Azam, ina maana nyie mlimuona akiwa na kiwango kizuri Azam, si ndio? Akaja Yanga akafanya katika nafasi yake, ila tu kuna watu ambao ilisemekana walimzidi Sure Boy, ila sasa hivi kwa nini pia acheze? Unaweza ukahoji hivyo. Sasa unapoweza kusema kwamba naweza nikaambiwa kwamba natumika upande
Salamu ni mashabiki. Unajua wakati mwingine nguvu ya mashabiki ni kubwa.
Yeah.
Inawezekana mimi natoa sauti lakini na wale ikawa na nguvu yao, wakaja kama bwana wewe si unajua ile, unaona bora tu calm down. Lakini kwa maslahi ya club, kwa matarajio ya club, tunapaswa kuhoji kwa nini Abubakar Salumu achezi? Kwa nini Faridi Musa hatumuoni? Na sio tu kucheza, hatumuoni. Leo hii ukimtafuta Abubakar Salum Sure Boy, mambo mawili ufanye. Aidha uende kwenye viwanja vya mazoezi ama uangalie kwenye ukurasa wake wa Instagram. Si maneno nzuri. Lakini ukisema mtafute sehemu ambayo kazini kwake kwenye pitch, umuone. Kihoji hapa mambo yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo wakati mwingine ni kuacha tu. Ila viongozi wanajua ni kwa nini Abubakar hachezi, kwa nini Faridi Musa hachezi. Wao wenyewe watajua tu mwafaka wao wachezaji ni upi. Lakini la msingi, kama wanaona hao wachezaji muda wao umeisha ndani ya klabu, ni vema tutumie ile kauli mbiu makubaliano ya pande zote mbili.
Yes. Ndio.
Unajua ile kauli ni nzuri sana hata kama mna ugomvi, lakini inapoletwa kwenye public makubaliano ya pande mbili. Sisi huku nje tunaamini Abubakar Salumu amekubali kwenye makubaliano, Faridi Musa amekubali kwenye
Wewe unaamini?
Amini.
Ha?
Tufunike kombe tu.
Kama Azam wenyewe wameshindwa kumtoa Faisal kwa dola 800,000, wewe kuweza?
Mimi kumtoa mfano mchezaji gani?
Yaani kama Azam tu ameshindwa kumtoa Faisal, umesikia hiyo?
Nimesikia taarifa hizo zinazagaa kwa kasi.
Ya, wameshindwa kumtoa kwa dola 800,000. Wewe unaweza?
Unajua taarifa zinavyokuja, sisi kama wadau kwanza ni lazima tuzichuje, zinatoka kwenye sosi gani ya habari. Kila mtu sasa hivi anatoa taarifa zake, lakini zitapokuja kwenye taarifa rasmi tutakuja tunazungumza.
Ya, nazijua ila kuna barua kabisa.
Sio mfano mzuri tunaweza tukamzungumza Clement Mzize kwa sababu official statement kutoka kwa Yanga walisema kwamba tumekataa zaidi ya bilioni 3 kumuuza Clement Mzize.
Aha. Imetoka. Sasa hapo Yanga ilichukua kwa muda gani mpaka wamekuja kutoa hizo taarifa? Unasubiri Azam atakuja sasa hivi kuthibitisha hilo? Yanga kama aliweza kuchukua muda mrefu zaidi kuweza kuitoa hiyo taarifa. Vilabu vyako hivi unavifahamu? Wewe ni mwanachama umesema, unajua klabu yako ilivyo. Inaenda kimkakati, kimipango zaidi.
Lakini kwa nini wamuuze?
Ndio maana sasa nikakuuliza wewe unaweza, lakini pia nitamani nikuulize kwamba je, Faisal ni Azam, Azam ni Faisal?
Mimi siamini sana kwamba Azam ni Faisal au Faisal ni Azam, kwa sababu bado Faisal Salum hajatengeneza utawala wake kwa Azam FC. Sikosea na misimu miwili, lakini bado hajatengeneza kana kwamba leo hii akiondoka wana Azam wataweweseka.
Yes.
Mfano ukija kwa Simba Sports Club, alipoondoka Clatous Chota Chama, hata kama kuna baadhi ya wana Simba walitoka hadharani kusema Chama si kitu, lakini mimi naamini kwenye mioyo yao wameumia. Sio nieleze, kwa sababu Chama aliwapa kila kitu Simba. Aliwapa mataji, aliwapa sifa na aliwapa historia.
Yes.
Sababu ukizungumzia Simba kwenye CAF Champions League, hususan kwenye hizi hatua za group stage, robo final, huwezi ukaacha kutaja jina la Clatous Chota.
Kwa mara ya kwanza Chama ndo aliwapeleka.
Yeah, sio unaona vizuri. Kwetu sisi ukija Khalid Aucho ukimzungumzia, ukimuuliza mwana Yanga yoyote vipi kuhusiana na Khalid Aucho, atakwambia ni pengo. Kwa sababu Khalid Aucho amekuwa ni muhimili. Yaani kama ni serikali yule ni mahakama.
Yes.
Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni lazima uhitaji mahakama ili kutibu kesi. Leo hii kuna baadhi wanalia kabisa, oh, jamani turudisheni Aucho, Aucho. Hawalii kwa bahati mbaya. Wanalia kwa sababu Khalid Aucho alichokifanya ndani ya miaka 4 hakijaonekana mpaka sasa.
Hakijaonekana hadi sasa.
Tumeletewa Bala Conte, sijui nani Conte, si ndio? Lakini mpaka sasa amekuwa kama ni maigizo, hatujui yuko wapi. Tuache hapo.
Usinifanye nicheke. Hapa nimefurahi niliposikia hilo jina kwamba ina maana kama vile mlimuiba muuaji ambaye hakuwa sahihi.
Kwa hiyo Azam, mimi siamini kwamba bado muhimili wa Azam ni Faisal Salum. Siamini. Wala Faisal kwamba yeye ni muhimili mkubwa kwa nani? Kwa Azam.
Yes.
Naamini Azam inaweza ikaenda bila Faisal na Faisal anaweza kaenda bila ya Azam FC.
Okay. Tumalize hapo Dosa, kwa vilabu vinne vimeenda kushiriki kimataifa: Singida, Azam, Simba na Yanga. Karata yako iko wapi? Lakini pia unazionaje hizi timu?
Karakta yangu iko wapi? Karakta yangu ipo kwa Singida Black Stars.
Okay.
Naam.
Kwa nini Singida?
Kwa nini Singida? Kwa sababu Singida wamedhamiria. Lakini licha kudhamiria, Singida wana mkufunzi bora. Unajua ukiwaondoa Azam,
Yeah.
Singida ndio mwenye mwalimu ambaye historia inamfahamu.
Yes.
Watanzania wanamfahamu.
Hadi leo mnamlilia.
Sio unaelewa vizuri?
Aha.
Kwa hiyo nikisema kwamba Singida karata yangu mimi nampa kule kwenye kombe la shirikisho, sizungumzi tu kwa bahati mbaya, sizungumzi kwamba nawapamba wana Singida, no. Nazungumza kwa management yao.
Yeah.
Nazungumza kwa mipango mikakati yao, lakini pia nazungumza kwa group stage yao.
Sasa lakini kocha anatosha kwa kikosi? Alienda benchika pale Simba lakini hakuna alichofanya kwa kikosi kile ambacho kilichokuwepo. Gamondi anaweza akawa mzuri.
Kwa Singida.
Aha.
Singida kwa timu yake, no doubt. Kwa timu nzima ya Singida wana mwalimu bora.
Yes.
Wana mwalimu bora. Na ushahidi wa Singida kuwa na mwalimu bora waulize TFF.
Yes. Sikupingi hapo kwenye kocha bora Dosa, narudia tena. Simba alienda Benchika mwenye CV kubwa sana, lakini aliishindwa ile timu kutokana na kikosi kilivyokuwepo.
Yep. Yep.
Na kuuliza tena, huyu Gamondi kikosi alichokutana nacho Singida kinambeba kama ambavyo alikuwa Yanga?
Kikosi cha Singida wala hakihitaji promotion kubwa. Wala hakihitaji mtu kutumia nguvu kubwa kuelezea Singida Black Stars.
Yes.
Moja ya timu yenye wachezaji bora ni Singida Black Stars. Singida ina muongozi Clatous Chota Chama. Singida ina mmiliki Khalid Aucho. Singida ina Rupia yule Mkenya.
Yes.
Singida ina Maruf Takei.
Elvis.
Kwa hiyo nikianza kuwataja wachezaji wa Singida, wewe pia utasema kwamba wewe una kila sababu kuamini Singida watakwenda kuipeperusha bendera vema kwenye kombe la shirikisho.
Okay.
Wana mwalimu, wana wachezaji, lakini Singida wanataka kutengeneza utawala. Sio unaona vizuri?
Kwa msimu huu.
Kwa msimu huu. Na mimi naamini kwa Singida inawezekana. Kwa wachezaji wake tu nikiwaangalia, kwa Singida inawezekana. Kama Watanzania wakiamua kuachana na siasa za Usimba na siasa za Uyanga, kama Watanzania wakafanya kama waliofanya Singida wakati anamaliza mechi yake pale Azam Complex, mimi naamini Singida anakwenda robo finali ya kombe la shirikisho.
Yes. Okay.
Huyo ni Dosa, shabiki wa Yanga ambaye nilikuwa naye hapa kwenye Mdau Kijiweni. Tuna break fupi, tutarudi hapa kwenye 1v1. Okay, tumerejea tena hapa kwenye 1v1. Mimi ni Young Lady Faudhia Simba, bado nipo na Dosa kwenye Mdau Kijiweni. Dosa, tupo kwenye 1v1. Huku kuna Simba, huku kuna Yanga. Unachagua yupi?
Yanga.
Pacome Morris Abrahamu.
Pacome na Morris Abraham.
Yeah.
Mimi binafsi nitaondoka na Morris Abraham.
Ndio.
Yep. Kwa sababu ndogo. Moja ni kijana, moja kipaji. Na hili very exclusive kabisa. Leo hii Afrika ukimuondoa winga Ahmad Diallo wa Manchester United, binafsi chaguzi zangu mimi naenda kwa Morris Abraham.
Oh.
Talent yake, lakini pia umri, kwa sababu Pacome huwezi ukamhesabia kwa miaka 3 mbele. Lakini Morris Abraham unaweza ukaichukua miaka 10 na plus akaendelea kucheza kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kati ya Morris na Pacome Zouzoua, mimi naondoka na Morris Abraham.
Okay, huku kuna Ibenge, huku kuna Gamondi.
Naondoka na Gamondi.
Refa gani akichezesha mechi wewe unakuwa una enjoy sana? Huku kuna Kayoko, huku kuna Arajiga.
Kayoko na enjoy sana. Moja ni kijana mwenzangu, lakini pia zile moment zake za kutoa macho, za kuwagombesha wachezaji wakubwa zinanifurahisha sana.
Lakini huku kuna Amza, huku kuna Job, Dickson Job.
Job, moja beki bora sana Tanzania.
Unaondoka na Job. Okay, hiyo ni 1v1 ambayo nimemaliza hapa na Dosa. Dosa, una chochote cha kumalizia hapo tuweze kuondoka hapa kwenye Mdau Kijiweni?
Chochote cha kumalizia ni national team. Tupo kwenye kalenda national team, na bahati nzuri shirikisho la soka Tanzania TFF niwapongeze sana.
Yeah.
Wamemuona Miguel Gamondi anastahili kuwa ni kocha wa Taifa Stars.
Kocha mkuu, yeah.
Lakini zaidi wamekwenda kumpa dhamana mwalimu wa JKT. Unajua hatujapata muda wa kutosha kuwazungumza JKT, lakini utakuja kunishukuru siku moja.
Okay.
Moja ya timu ambayo inacheza kimkakati, basi JKT siwezi nikaacha kuitoa. Ahmad Ali ni mwalimu ambaye amevumbua ama amewaibua baadhi ya vijana wengi kwenye soka la Tanzania. Leo unapomzungumzia Yakubu Suleiman, goalkeeper namba 1 wa Simba Sports Club kwa sasa, unamzungumzia Ahmad Ali.
Yes.
Unapozungumzia Wilson Nangu, mchezaji ambaye ametoka kwenye mashindano ya kawaida, si ndio? Amekwenda kwenye mashindano makubwa na kufunga goli kimataifa, Wilson Nangu.
Mpaka kuchezea Simba.
Kwa hiyo sio jambo la kawaida. Kwa hiyo Taifa Stars kuwa chini ya Mwalimu Gamondi, kuwa chini ya Ahmad Ali ni ishara tosha kwamba tunakwenda kufanya vizuri AFCON inayofuata. Na hii AFCON inayofuata ni Disemba. Zamaradi TV, waambie watazamaji wako ni Disemba. Hatutokwenda kuchukua kombe la AFCON Disemba hii, ila mipango na mikakati kama Watanzania tunakwenda kujifunza, tunakwenda kushindana na vilabu vikubwa ili kupata experience kuja kuleta 2027 ambao sisi kama Waafrika Mashariki na Kati tutakwenda kuhozi ya mashindano.
Kuna cha kujifunza pale.
Kwa hiyo imani yangu na kuwaomba Watanzania tuiunge mkono Taifa Stars kipindi hiki chini ya Mwalimu Gamondi na Ahmad Ali, naamini tutakwenda kupata kitu chochote ambacho kitakwenda kutupeleka nchi hadi 2027. Yote kwa yote, Wayanga nawapenda na Wasimba nawapenda na vyama vingine nawapenda.
Taifa Stars timu yangu. Oya, oya, oya. Hii ni Mdau Kijiweni, mimi ni Young Lady Faudhia Simba, nilikuwa na Dosa hapa, shabiki wa Yanga. Amezungumza mengi sana kuhusiana na yeye wanavyomuelewa huko mashabiki wenzake, lakini yote kwa yote tumemaliza hapa na tumeweza kufahamu mengi zaidi kuhusu yeye. Asante na kwa heri wewe ambaye ulikuwa unatazama Zamaradi TV.